Ni wageni kutoka nje. Kwa mfano mwaka uliopita tumepokea Warusi wengi ambao nadhani wao baada ya kufungiwa muda mrefu kwa sababu ya janga la corona walipata fursa ya kuja kutembelea hifadhi ya Nyerere, ambao wao wanakuja kwa utalii wa kutwa, wanaruka na ndege kutoka maeneo mbalimbali kama Zanzibar, wanakuja ndani ya hifadhi ya Nyerere wanafanya utalii na kurudi Zanzibar. Lakini tuseme tu kwamba soko la Watanzania watalii wa ndani bado limekuwa ni dogo sana. Yaani kwenye 100% ya wageni wanaotutembelea unakuta zaidi ya 95% na nukta wote ni wa nje, wazawa hamna. Kwa hiyo niwahamasisha Watanzania kwamba tujaribu kuwa wazalendo, tutenge muda kama hivi mwisho wa mwaka, tutenge muda na bajeti tuweze kuja kutembelea hifadhi zetu, tuje tutembee hifadhi ya taifa ya Nyerere ambayo ipo karibu kabisa na jiji la Dar es Salaam, Morogoro. Na kama una malengo kweli na unataka kuja kutembea, maanake hata kama uko Arusha, uko Mbeya, uko Lindi, uko Mtwara, bado unaweza ukafika na kutembelea hifadhi yetu ya taifa ya Nyerere.
Katika ziwa ambalo tulikuwepo ni ziwa ambalo halikauki hata kama kipindi cha kiangazi.
Ni kweli hili ziwa kama unavyoliona ni kwamba halikauki kama unavyoliona, mbali na kwamba mwaka huu nchi imeweza kupata athari kubwa sana ya ukame, lakini hifadhi ya taifa ya Nyerere tuna bahati kwamba hili ziwa halijakauka, ila kinachofanyika wakati wa msimu ambao ni kiangazi, kiasi cha maji kitapungua, lakini kwamba haliwezi kabisa kukauka.
Na labda hifadhi hii imepewa jina la muasisi wa taifa la Tanzania ambaye ametupatia uhuru. Labda kuna historia gani ya uhuru wa Tanzania ambao umebebwa ndani ya hifadhi hii?
Asante. Uhuru wa Mtanzania ambao imeitwa Nyerere kwa sababu ya marehemu hayati Joseph Pombe Magufuli. Yeye ndo alitamka mwaka 2019 kuibadilisha jina kutoka kuwa pori la akiba la Selous na kuipandisha hadhi kuwa hifadhi ya taifa ya Nyerere. Na alisema itakuwa ni hifadhi ya taifa ya Nyerere kwa sababu ya kumwenzi baba wa taifa ambaye alipigania uhuru wa hii nchi. Na akasema iitwe hifadhi ya taifa ya Nyerere kwa sababu lazima tufahamu ndani ya hifadhi ya taifa ya Nyerere ndipo unapopatikana ule mradi wa kimkakati ule wa Julius Nyerere Hydro Power Project, uko ndani ya hifadhi ya taifa Nyerere, wengine wanaita Stiegler's. Kwa hiyo huo mradi ulianzishwa na muasisi wa hili taifa ambaye ni baba yetu Julius Kambarage Nyerere, na alipata hilo wazo la kuanzisha mradi wa kutekeleza huo umeme, lakini alishindwa kufanikiwa huo mradi. Lakini rais marehemu hayati Joseph Pombe Magufuli yeye aliweza kufanikiwa. Lakini pia ndani ya hifadhi ya taifa ya Nyerere ni kwamba kuna historia ambayo inaonyesha kwamba siku za nyuma kuna mapambano mbalimbali yalikuwa yanatokea ndani ya hifadhi ya taifa ya Nyerere. Ndio maana wakati unaingia katika lango la Mtemele utakutana na steam engine ambayo ilitumika miaka ya nyuma sana wakati inapigana vita ya kwanza ya dunia. Kwa ni hifadhi ya taifa ya Nyerere ambayo imepewa hilo jina na hiyo hadhi kwa sababu ya kumwenzi baba yetu Julius Kambarage Nyerere ambaye alitoa koloni na kufanya taifa letu la Tanzania kuwa huru.